Kwa majina naitwa Christopher Chacha Stanislausi, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbagala Kuu Magharibi, na tuko hapa kutizama ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaitekeleza kwa mapana yake kulingana na tulivyokabidhiwa. Tunamshukuru Mama Samia, alitembelea soko letu na tukampa changamoto na ameshatoa maelekezo na tunaendelea kuyafuatilia na tunaendelea kuyawekea mkazo. Kikubwa ambacho mimi nashukuru zaidi serikali yangu ya wilaya ya Temeke namna jinsi ambavyo imetupangia utaratibu wa kuwaingiza wafanyabiashara sokoni, na kama mnavyoona waandishi wa habari, wiki nzima tumekuwa tunapita kwenye maeneo yote ya wafanyabiashara kuanzia Rangi Tatu, Mbagala Kuu mpaka Kibonde Maji kuweza kuhamasisha watu waje kwenye masoko yetu. Kwa hiyo hii juhudi ambayo mnaiona ni kwa sababu ya serikali ya manispaa ya Temeke kwa mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi, namna jinsi ambavyo wanashusha maelekezo tunayapokea na tunayafanyia kazi kulingana na wanavyotuelekeza. Kwa hiyo ninaamini changamoto hii ya wafanyabiashara walioko pembezoni wa barabara pamoja na wale ambao hawako kwenye mazingira rasmi, kufikia mwisho wa mwezi huu, niseme kwa mwisho wa mwezi huu, tutakuwa tumekamilisha zoezi lote kikamilifu na masoko yote na imani yatakuwa yamejaa wafanyabiashara.
Hili ni moja kati ya masoko ambayo tunao ambao huko nyuma alikuwa yakisuasua, lakini sasa hivi kupitia mpango wa kutoa wafanyabiashara barabarani, kwenye barabara, kwenye mitaro, maeneo ambayo sio rasmi, maeneo hatarishi, tumeanza kuona masoko yetu ni kama yanafufuka. Nadhani mmeona Makangarawe, mmeona kule Kijichi. Kijichi kuna wafanyabiashara zaidi ya 300 wanataka kuingia hapa, na naamini demand itaendelea kuongezeka. Na hapa tumekuja Mbagala Kuu. Na Mbagala Kuu mimi nina imani tunataka watu kutoka Mbagala Rangi Tatu kule Kibonde Maji za Kiembu waje wajaze hapa. Kwa sababu sasa hivi hali ilivyo, tunataka kufanya, sisi tumezindua Temeke Gulio. Tunataka kufanya magulio kwenye maeneo yetu ya masoko. Kwanza kutangaza masoko yetu, pili kutoa fursa kwa hawa wafanyabiashara kufanya biashara na kujitangaza bidhaa zao, lakini tatu wale wenye mazao ya jumla waweze kushusha mazao yao hapa. Sijui kuna makampuni mbalimbali na wao wanataka kufanya promotion za bidhaa zao kama mchele, sijui Coca-Cola wanataka kuleta mafriji hapa, wataweza kuleta hapa. Lakini kikubwa nitoe rai kwa wamachinga na wafanyabiashara wadogo wadogo. Daraja hili ni la muda mfupi. Hii sehemu inakuja kujaa muda sio mrefu. Wakimbilie hiyo fursa sasa hivi. Wakimbilie fursa ya kujaza haya masoko sasa hivi, kwa sababu hatutaruhusu mtu yoyote kufanya biashara kwenye maeneo yale 5 ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelekeza wafanyabiashara wasifanye biashara na wapelekwe kwenye maeneo ambayo ni rasmi. Kama nilivyosema awali, pembezoni mwa barabara, kwenye njia za wapita miguu, kwenye mitaro mifereji, kwenye mbele za maduka ya watu. Haya ni maeneo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema hairuhusiwi kufanya biashara. Kwa hiyo sasa hivi tunatarajia wafanyabiashara wetu wote wadogo wadogo machinga wajaze haya masoko. Na wakijaza haya masoko watu wenyewe watakuja, kwa sababu hawatakuta kule barabarani. Wataenda kuja kwenye masoko kufanya nini? Kununua hizi bidhaa. Na huo ndio ustaarabu na huo ndio utaratibu. Lazima ifike muda mji wetu, wilaya yetu iwe na ustaarabu mzuri. Mtu akitaka kupata bidhaa fulani ajue anaenda sehemu fulani kuipata hiyo bidhaa. Na itasaidia pia hata wafanyabiashara wetu kuwa na uhakika kwamba wateja wao wanakuja kwenye eneo hili kwa ukubwa wa kiasi gani. Kwa hiyo mimi naendelea kumshukuru na kumpongeza sana mkuu wetu wa mkoa. Huu mpango aliofanya unaenda kunufaisha haya masoko yetu ambayo yamekuwa kidorora, yamekuwa yako chini na sasa hivi naona yanaenda kuinuka kwa kasi ya ajabu. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi mtendaji wa LATRA, amenihakikishia ili mradi kuna watu kwenye masoko yetu wanatoa enforcement, watahimiza zaidi magari madaladala apite kwenye haya maeneo yetu ili watu washuke wafanye shopping, wapande waende warudi majumbani kwao kwenye maeneo mengine ya kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lakini pia niendelee kushukuru wadau mbalimbali ambao wamesema wataunga mkono Temeke Gulio. Jamani, Temeke Gulio inaenda kutengeneza historia mpya ya kuwezesha wafanyabiashara wadogo wadogo kujitangaza, kupata masoko mapya. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wadau ambao hawajajiunga waungane na sisi sasa, kwa sababu tunaenda soon kwenye utekelezaji. Mbagala oye! Wafanyabiashara oye! Nataka niseme tu kwamba wafanyabiashara wetu wote wajue kwamba serikali iko kazini, tunawajali, tunawapenda, ndio maana tunapiga sana trip nyingi hapa. Tunataka kutafuta suluhu. Kikubwa twende pamoja.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.